Yako hapa ni Meja Nabii Meja. Alitoka upande wa pili ambao wamefuzu nusu fainali, sasa hivi yupo kwa wanayanga, wanajiita wenyewe wananchi. Wanaitawala. Ukisikia nchi lazima kuwe na wananchi, kwa hiyo wapo wenyewe sasa. Meja, mambo vipi?
Poa, ishu vipi?
Wema kabisa.
Sio kwema kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunakitaka sisi kama wana Yanga hakijatimia, kwa hiyo ni masikitiko na masononeko sana kwa sisi wananchi.
Licha ya maelekezo yote yale lakini bado.
Si hatujafanya maelekezo yoyote, sisi tulikuwa tunadili na mechi yetu ya leo dhidi ya Azam, kwa hakukuwa na chochote ambacho sisi tumekifanya kiukweli.
Mlango wa nyuma umeujuaje wale?
Ujue hata mimi hapa niko hapa Tanzania, lakini najua habari za Manchester United, najua habari za Arsenal wakati siishi Uingereza. Kwa hiyo wao kujua habari zetu ni kama sisi tunavyojua habari zao. Naam.
Na wenye tabia kupita mlango huo si wanajulikana?
Sina hakika na unalolizungumza kwamba nani anapita mlango wa nyuma.
Wewe si umesema Meja kwamba hata ukiwa Manchester United wewe huko Tanzania, wao wako Uingereza, taarifa zao unazijua. Inamaanisha kuna sehemu ambao wanapitia, na hapa nchini kuna timu nayo inapitia hiyo sehemu, si ndio wamepata taarifa hizo? Ndio maana nao wameiga, wameona ule mfumo mzuri.
Inaweza ikawa hivyo, lakini milango yote ambayo iko pale kwenye uwanja unaweza ukaitumia kwa sababu sidhani kama watu wanaingia kwenye mlango ambao au wanapita dirishani, lakini kama mlango kwa ajili ya kuingilia, kwa sababu mlango kazi yake ni kufungwa na kufunguka. Yeah.
Bwana, jana mnyama Simba, najua wewe mwana michezo na umetoka katika ile timu na unaifahamu na umeshaiongelea sana mazuri na mabaya kuhusu ile timu. Jana wamefuzu baada ya miaka 32, wewe umeshindwa kuvumilia ukaama upande wa pili. Wenzako wamefuzu jana. Ulionaje performance ya Simba, timu yako ya zamani?
Kuna performance niliyoiona mimi, nilichokiona ni namna ya watu walivyokuwa wamepania. Unajua unaweza ukapania mechi kama ambavyo sisi tulicheza na Tabora wakatufunga, tulicheza na Azam wakatufunga, lakini ukipima uwezo wa Yanga na Tabora, uwezo wa Yanga na Azam uoni. Kwa hiyo ukikamia wakati mwingine unaweza ukapata matokeo ambayo sio, lakini ukiangalia kama mechi uliangalia vizuri unaona kabisa kulikuwa hakuna formation, kwa maana hakuna mfumo. Kwamba huyu Mpanzu alikuwa anakimbia huku Kibu Denis anakimbia, wakatumia energy kwa sababu Waarabu nao wakachoka choka na mechi ilikuwa imechezwa mapema mapema hivi, wakajikuta wamechoka choka, basi wakaruhusu magoli. Na ukiangalia uzani pia unaangalia kwamba hawa nguvu mbili uzani wao ni mkubwa kwa sababu wao kwenye nafasi kama ya 5 kama sio ya 6, wakati wenzao kama 30 na kadhaa hivi.
No.
Kwa hiyo ukipima hapa uwezo ukawasifu, unamsifu mtu akifanya kitu ambacho kimezidi viwango. Kwa mfano hawa nguvu mbili wakifika mpaka fainali wakachukua kombe, unaweza ukazungumza lolote. Kwa hii hatua ya nusu fainali kwao wao kwao ni malengo wameyatimiza, lakini kwa sisi wananchi hatuoni kama ni malengo, sababu sisi tulishavuka hatua hiyo na tukafika hatua ya fainali. Kwa hiyo kwa upande wao, kwa sababu furaha hii hawajaipata muda mrefu, vikombe hivi kwa mara ya sasa hivi ni inaenda mara ya 3, tunachukua mara ya 4 na mara 5 mfululizo. Kwa hiyo vitu vidogo kama hivi kwao wao vinawapa furaha, na mimi kwa mashabiki wa nguvu mbili kufurahi kwenye tukio kama hili sio ni ajabu, naona ni jambo jema kwao, lakini kwetu sisi tunaona ni jambo dogo sana. Kwa hiyo limetuumiza kwa sababu hatupendi wenzetu angalau wavuke hatua moja kwenda nyingine, lakini kwa maana ya mafanikio bado mpaka watakapochukua kombe tunaweza tukakaa kwenye meza moja na tukazungumza jambo. Naam.
Wamefanya sana mechi nje ndio maana ikamalizika.
Sina hakika na hilo, lakini ninachokijua ni kwamba walikamia sana.
Sio umezungumza hapa?
Sijasema nje ya uwanja. Nimesema nguvu mbili walikamia mechi, walichokipata wamekipata, kwa sababu huwezi ukasema wameshinda. Kwenye lugha za kimpira sisi tunasema kwamba wamesonga mbele. Maana kushinda maana yake ni kushinda kwenye zile dakika 90.
Naam.
Hawakushinda isipokuwa wamesonga mbele kutokana na sheria za mpira kwamba wanapotoka suluhu kuna mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kwa wao ni kitu kikubwa sana, na wakishangilia shabiki yote wa nguvu mbili akishangilia mimi namuelewa. Namuelewa kwa sababu ni vitu ambavyo ni adimu. Kama wewe labda ulikuwa upati hujawahi kupata shilingi 10,000, siku moja ukapata shilingi 10,000, labda uwezo wako ulikuwa ni kupata 3,000 4,000, siku ukapata 10,000, kushangilia unaruhusiwa. Kwa hiyo mimi shabiki wote wa nguvu mbili nafurahia, nashukuru. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie, nilikuwa namsikia kuna kijana mmoja mshamba mshamba fulani hivi. Hiyo wako wengi, lakini acha nimtaje huyu kwa sababu anapokwenda anaenda mbali zaidi kiasi kwamba anachafua taasisi ya Yanga. Kijana anaitwa Dosa, anajiita Dosa Yanga. Ukimwangalia vizuri na ukimsikiliza speech zake,
Sasa hivi wanamuita M23.
hata wamuite nani, lakini ukimtazama vizuri na ukisikiliza speech zake huoni kama ni shabiki na mwanachama wa Yanga. Na mimi binafsi napata mashaka na ushabiki wake na kama ni kweli ni mwanachama wa Yanga, kwa sababu kauli zake ni kauli za kuwasifia nguvu mbili pasipo kuwa na spidi, kwa sababu tamaduni yetu ya mpira wetu wa Tanzania, maana unapokuwa shabiki wa Yanga wewe ni kuzungumza kuhusu timu yako na kuisifia na kuipamba.
Anaikosea.
Lakini anapofikia shabiki na mwanachama anapotoka kwenye timu yake alafu akazungumza kuhusu timu nyingine na kuisifia, maana unaona ni uchawa fulani ambao yani ni njaa. Unajua vijana siku hizi wana njaa sana. Kwa hiyo anaamua kusifia sifia, pengine anafikiri labda Mo anaweza akamuona akampa njaa kali sana.
Njaa zinamsumbua.
Yule kijana Dosa ana njaa sana.
Ameshindwa kumtaja GSM, anamtaja Mo.
Sasa huku GSM hakuna vitu vya rahisi kama hivi. Unajua hata mimi mwenyewe nilipotoka nguvu mbili na kuja timu ya wananchi, niliamini kwamba pengine nitakapokuja huku pengine labda kuna kiongozi ataniita.
GSM
Lakini kiukweli kumepita kukavu. Yani sio kuniumiza tu.
ndio swali na kuumiza hilo.
Mimi mwenyewe nilifikiria pengine nikienda huku labda kuna jambo litafanyika. Lakini mimi mwenyewe nashangaa sijawahi kuitwa na GSM, sijawahi kuitwa na engineer wala nini. Umeelewa? Kwa sababu fura safari, kwa maana safari nilipata sio kwa sababu ya GSM au ya nini, ni kwa sababu ya ule ushiriki wangu wa namna ya kuitetea timu.
Wala safari moja hujapata.
Nikajikuta nimeenda Zanzibar, nilivyorudi hapa watu wameendelea na maisha yao, kwa sababu hii ni furaha yako, furaha yako nataka mtu akulipe. Kwa hiyo Dosa anachofikiria yeye ni kwamba pengine akisifia sifia nguvu mbili anaweza akapata safari. Kwa hiyo ni ushamba fulani, namwambia kwamba huo ni ushamba. Wako wengi sana wenye tabia hiyo, huo ni ushamba, aache tabia hiyo kwa sababu haiwezi kumfikisha sehemu yoyote. Unapokuwa mwanachama na shabiki wa timu fulani, zungumza mazuri ya timu yako, kwa sababu yeye anaona haoni mazuri yote ya timu ya wananchi, kwa sababu ni timu ambayo sasa hivi ni timu ambayo inaongoza ligi, ni timu ambayo ina makombe mengi, ni timu ambayo sasa hivi ndio bingwa watetezi, lakini yeye hilo alioni, anaamua kusifia, sijui Mpanzu kafanyaje, sijui kocha kafanyaje, sijui namsifia nani, namsifia nani, nampongeza nani. Uwezo kwa washabiki mno, limeniumiza na kwa kifupi nimemind, yani yeye ajue kwamba Meja, yani nimemind sana.
Bwana, limekuumiza sana hili swali.
Yani binafsi siwezi kusema namchukia, lakini kwa lugha anazotumia hazina afya kwenye timu yetu. Sisi wananchi hatumuelewi na tuna mashaka naye. Kama anaamua kuhama, ahame. Mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa naipopoa sana nguvu mbili, lakini baadaye nilivyoona kwamba huku sifai sitoshi, nikabidi niame. Kwa hiyo yeye kama anaona huku Yanga hatoshi, ahamie timu ya nguvu mbili, watampokea tu vizuri. Anaonekana ana uwezo sana wa kuizungumzia nguvu mbili kuliko kuizungumzia timu yake. Nina mashaka na ushabiki wake, nina mashaka na wanachama wake.
Huenda kaa anatumika.
Sio kutumika, ni chawa mwenye njaa. Yaani hamna mtu anayemtumia. Hakuna mtu anayetumia mtu mdogo kama Dosa. Ni shabiki mdogo sana kwenye nchi hii. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumtumia isipokuwa ni njaa zake ndio inasababisha afike hapa. Ana njaa sana kijana yule. Ana njaa.
Anakwambia Pini Pini Kamara ni kipa bora kuliko Diarra. Na msimu huu asipofanya masiara anaweza asichukue golikipa bora wa ligi kuu.
Huo ni mtazamo wake, na kwa sababu ya njaa zake zinazompeleka anaweza kuzungumza lolote. Yeye pia anaweza hata akazungumza kwamba nguvu mbili amechukua makombe mengi kuliko Yanga kwa sababu ni njaa. Unajua njaa ikimsumbua mtu anaweza kuzungumza, lakini kiukweli kwa hicho anachokifanya hakiwezi kumpeleka chochote. Mwisho wa siku atapata tu aibu, kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa, Yanga ni klabu kubwa, na sisi tumejipanga na tunajipambanua kufika kwenye level za kimataifa zaidi. Atakuja kusikia aibu. Kwa sababu sasa hivi kwa namna alivyo hawezi hata kusogea kwenye jengo la Yanga, kwa sababu hiki anachokizungumza anajitengenezea chuki mwenyewe kwa wana Yanga.
Anaweza akampiga.
Sio swala la kumpiga, hakuna masuala ya kupigana, lakini anajitengenezea chuki zenyewe, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukatamani kwenda nyumbani, lakini kutokana na maneno uliyozungumza unajikuta mpaka chakula mzazi wako anakubebea, kwa maana ya mama anakufichia pembeni, ili mzazi wa kiume kwa maana ya baba asije akakuona. Kwa hiyo kwa kifupi anachokifanya hakina afya kwenye mpira wetu.
Anaokosea uongozi wa Yanga na taasisi.
Sina hakika kama anawakosea viongozi wa Yanga, lakini mimi kama shabiki na mwanachama wa Yanga, mimi binafsi ananikosea na ananikwaza, kwa kifupi ananichukiza sana. Kwa maana ya uongozi wa Yanga, mimi sijatumwa na uongozi wa Yanga nizungumze, lakini mimi ninachokiona kwamba kwa lugha anazotumia, kwa namna anavyotafuta umaarufu kwa nguvu, ananikosea mimi binafsi, na kifupi
Anajipendekeza sana, anajisahau alipotoka.
sijasema kwamba anajipendekeza, lakini anatafuta uchawa fulani ambao hauna maana yote na huwezi kumsaidia yote. Ahangaike kimaisha, ahangaike kwenye nafasi nyingine, lakini sio kuikashifu taasisi kama ile na kuwasifu wapinzani wetu, kitu ambacho hakileti afya. Leo nitegemea pengine angezungumza kuhusu mechi ya leo, akaipamba timu yake na kuishangilia kuliko kwenda kuwazungumzia timu ambayo hana vinasaba nayo. Kwa kifupi anajichora sana na hawezi kufika popote. Naam.
Amefika mbali zaidi. Anakwambiaje hata mfanyeje anaweza mkaona mkakosa vitu vyote le.
Alafu mimi sizungumzi kwa kucheka, yani sizungumzi kwa comedy. Ninavyozungumza niko serious. Yani kwa kifupi ananichukiza na ananikwaza. Yeye mwenyewe akiona clip hii atajua kwamba huyu Nabii Meja amechukia kwa kiasi gani. Na nampa tahadhari tu kwamba Akae mbali na timu ya Yanga, akae mbali na taasisi ya Yanga. Yanga ni taasisi kubwa, Yanga ina watu, umeelewa? Yeye ni mtu mdogo mno ambaye hafahamiki sehemu yoyote. Kwa hiyo akae mbali na taasisi ya Yanga, sababu hii ni klabu ya watu, ni klabu ya watu ambao wako makini, ni viongozi wengi, yani wasomi wengi wapo, watu kibao. Yeye ni mtu mdogo, yani ni Dosa ni, yani ni mtoto mdogo sana, umeelewa?
Wanakuambia hakuna utani sasa hivi ni maadui.
Nakwambiaje? Akiendelea hivi, maana sasa sisi kama Yanga na sisi tutachukua hatua nyingine ambazo zitamfanya Dosa pengine aone kama sisi labda tunamshambulia. Sisi hatumshambulii, lakini mimi nampa onyo, na ikiendelea tukigundua kama kweli, maana mimi sina hakika kama huyu ni mwanachama.
Fanya barua kama tulivyomfanya.
Tukigundua ni kweli mwanachama, maana uongozi kama uongozi unaweza ukamchukulia hatua za kinidhamu. Umeelewa?
Tukamwadhibu.
Tukamwadhibu kwa sababu mimi sina hakika, na ndio maana anatamba sana, mimi nahisi kwa sababu yule ni shabiki tu, ni shabiki, hawa ni mashabiki kahawa. Umeelewa? Kwa sababu ukiwa mwanachama wa Yanga huwezi kuzungumza mambo ya hovyo hovyo kwenye mitandao kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Naam.
Anakuambia alikosea sana Pacome yule na Mpanzu, bora Mpanzu.
Huo mtazamo wake, huo ni mtazamo wake. Mimi siko hapo kumzungumzia mchezaji wa nguvu mbili ana ubora gani. Leo sisi tunacheza mechi dhidi ya Azam FC, na ni mechi ambayo sisi kama wana Yanga ni mechi ambayo itatufanya tukaribia ubingwa au kuunusa ubingwa.
Kutetea.
Ni kutetea. Na nilikuwa na wasii wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young African kujitokeza kwa wingi uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya kuanikiza na kushangilia. Sio kwenda pale tukakaa kama mabosi kwa ajili ya kuangalia mechi. Tukashangilie kwa nguvu, kwa sababu hii ni mechi ambayo itatupelekea sisi tukaribie ubingwa kwa karibu. Kwa hiyo mwanachama yote na shabiki tunakukaribisha Azam Complex leo kwa ajili ya kuangalia timu yako pendwa, timu ya Yanga. Hivi vitu vingine vya ovyo ovyo vya mashabiki ambao machawa machawa wasiojielewa tuviache pembeni. Tunachozungumzia leo zima yote washa Yanga. Yanga ndio timu ambayo inatakiwa sisi wa Tanzania wote tuishabikie. Kwa sababu gani? Ni timu ambayo ina vinasaba vya Utanzania. Ina vinasaba kwa sababu ukiangalia bendera na nembo ya Yanga ina nasibu kwamba hii ni timu ya Kitanzania, kwa sababu sisi yes, ukiangalia wenzetu nguvu mbili ni nyekundu nyekundu tu na nyeupe.
Njano madini, kijani mnani.
Ukimuuliza mtu yote nguvu mbili zina maana gani, hawezi akakupatia jibu.
Yani shalishali.
Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa ni timu ya wananchi, ni timu ya Watanzania, ndo timu waasisi wa soka kwa Tanzania. Kwa hiyo leo tunaenda pale kwenye mechi ngumu, kwa sababu katika ligi hii sisi tumefungwa mechi mbili, tumefungwa na Tabora alafu tumefungwa na Azam, kwa sababu Tabora tushalipa kisasi. Kwa leo tunakwenda Azam Complex kwa ajili ya kulipa kisasi na kusanya alama tatu, kwa sababu mechi dhidi ya nguvu mbili hatuchezi. Tushasema hatuchezi. Kwa hiyo hii mechi ya leo ndio mechi ambayo inatupelekea sisi tukaribie ubingwa ambao tuko nao. Itakuwa ni mara ya 5 mfululizo tukiwa mabingwa wa Tanzania bara. Naam.
Itakuwa mara 5 mfululizo.
Naam.
Licha ya Azam kuwa na nafasi nzuri katika ligi kuu, amewafunga mara 2 mfululizo. Ndio maana inawapa jeuri kwamba huenda leo mkaweza ushindi wenu ukawa sare pengine.
Ukipima Yanga, ukipima kwenye makaratasi na ukipima kwenye ubora wa viwango na ukipima kwenye trophy, ukipima kwenye mafanikio, ukipima kwenye ukubwa wa kuzaliwa, ukipima kwenye fans kwa maana ya mashabiki, umeelewa, unaitem Yanga ni klabu na taasisi kubwa sana. Huwezi kutufananisha sisi na Azam kwa jambo lolote. Ukiingia kule kwenye Azam vile vile unaweza ukawakuta kuna watu wanashabikia Yanga pamoja ni wa Azam. Kwa hiyo wametufunga kweli mara mbili, lakini hii haipelekei kuonyesha kwamba wao wanatumudu sisi na wanatuweza. Kunguru kumnyia binadamu sio shabaha, ni wakati mwingine ni bahati mbaya tu. Kwa hiyo Yanga bado ni klabu kubwa, Yanga ni taasisi kubwa. Azam tunakwenda kucheza nao hatua dharau, kwa sababu ni timu ambayo tayari ishatufunga
Mara mbili.
kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo tutaenda kujizatiti, hatuwezi kuweka dharau. Hii mechi nimekwambia ndio mechi ya kututem sisi kama mabingwa. Tutakuwa tumebakisha mechi chache na timu ambazo zote tushazifunga. Umeelewa? Timu ambazo ukiacha hii Azam, timu zote tunazijua wewe kwenye ligi kuu tayari tushazifunga isipokuwa Azam. Huyu nguvu mbili tayari mwenyewe ashapasuka, umeelewa? Na timu nyingine nyingine zote tushazifunga. Kwa hiyo tunamsubiri Azam.
Kwa hiyo unakutana na mbabe wako.
Of course tunakutana na sio mbabe, tunakutana na mtu ambaye tayari shatufunga. Mbabe wa Yanga ni Yanga mwenyewe. Yanga hana mbabe, mbabe wa Yanga.
Kwa Tanzania hii ni Yanga mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe ndo akuvunja historia, yeye mwenyewe ndo akuweka historia. Hakuna mbabe wa Yanga ni nani? Hebu mtaje ambaye amemfunga.
Si ndio leo unaenda kucheza naye?
Nisikilize, mbabe ni yule amekufunga mara nyingi, sio mbabe, si yule ambaye amekuotea mara moja.
Kwa hata historia za nyuma pia tunaangalia.
Nakwambiaje? Angalia historia yote. Timu gani Tanzania imeifunga mara nyingi Dar es Salaam Young Africa? Alafu niambie. Naam.
Basi hiyo niwaachie wanabipo watajibu hilo swali.
Naam, yani waulize kwamba ni timu gani Tanzania imeweza kuifunga Yanga mara nyingi kuliko ambavyo Yanga imewafunga mara nyingi wengine. Naam.
Bwana, leo mnaenda kucheza na kiungo mmoja mkali sana. Inasabikika kama za ndani hivi anaweza akajiunga na upande wa pili, lakini tukasikia mmeweka mzigo na nyinyi pia. Leo akiwafunga mtajisikiaje wana Yanga?
Sisi hatuendi kucheza na mchezaji mmoja, tunaenda kucheza na timu. Alafu
Mchezaji mmoja anaweza akaamua matokeo lakini ya mchezo.
inawezekana, lakini kwenye mechi ya leo tunachoangalia, hatuangalii soka safi, hatuangalii tumecheza vizuri, kwa sababu ile sio ngoma. Mpira sio ngoma uonekane umecheza vizuri au sio mziki. Mpira ni matokeo, na ndio maana Pele alisema mpira ni magoli. Tutakachokiangalia leo sisi ni kwenda kuchukua pointi tatu, kama ambavyo jana nguvu mbili waliingia kwa ajili ya kutafuta magoli mawili na wakayapata.
Leo mnaforce matokeo, sio mpira mzuri.
Leo sisi tutakwenda kutafuta pointi tatu. Tutashinda kwa goli sijui la penati, tutashinda kwa goli la cross, sijui goli kipa atajifunga, no matter what.
Mkono.
Sisi tunachoenda leo kutafuta pointi tatu za muhimu ili kuweza kujihakikishia kutetea ubingwa wetu ambao sisi tunaushikilia. Swala la tumefungaje, tumechezaje, Faisal kachezaje,
Refa kwetu, si kuna basha, si nini, si tunaingia na sindano.
hilo si mimi hilo mimi alinihusu. Ninachokwenda kuangalia leo Yanga tukashinde ili tuweze kusimama pale juu na kuweza kutetea ubingwa wetu ambao sisi tunaushikilia.
Inaonekana magoli jana mawili ya Simba yamewaumiza sana wana Yanga.
Kutumiza kwa vipi? Haiwezi kutumiza kwa sababu hawajavunja historia, hawajavunja mwiko. Unaumizwa. Sikiliza.
Ndio wameshaanza kuvunja historia taratibu.
Wamejivunjia historia yao wenyewe. Hawajavunja.